I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
Basi asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Amenilinda, amenihifadhi, amekuwa mwema kwangu na ninashukuru. Bwana asifiwe. Ningependa kukuletea ujumbe ambao nimeupea kichwa chake ya kwamba Mungu huanza katika mwisho wako. Bwana asifiwe. Mara nyingine tumepitia mambo katika maisha, wakati mwingine tunajiuliza hata kilio cha wengi, hata Mungu ako wapi? Bwana asifiwe. Hii ni maswali ambayo imekuwa kwetu kwa kila mmoja katika maisha. Kwa sababu maisha yote iko tu na changamoto ya kivyake. Bwana asifiwe. Na kila mtu ako na changamoto zile anapitia. Zile anapitia yawezekana sio zile wewe unapitia, na yule mwingine yale anapitia sio sawa na yale unapitia. Lakini ukweli ni kwamba katikati ya hizo changamoto tunahitaji Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ni Mungu anayetenda. Nimeangalia tu katika Biblia kwamba kile Mungu anatarajia kutoka kwetu ni wakati tunaanza kufanyisha imani yetu kazi, ndipo Mungu anapoonekana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati fulani, mfano fulani ambao ulitolewa, ambao mtu aliona jinsi alivyokuwa anatembea, na walipofuata wakafuata, wakaangalia kwamba kulikuwa na nyayo mbili na mahali kwingine kulikuwa na nyayo moja. Bwana asifiwe sana. So swali ni kujiuliza, hii nyayo mbili na hii nyayo moja ilikuwa nini? Maana yake ni kusema kwamba wakati ulikuwa unaona nyayo mbili ni mambo ambao wewe mwenyewe ungeweza, lakini Mungu alitembea pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Mahali uliona nyayo moja ni mambo ambayo wewe ungeweza, Mungu alikuja akakuinua, akaanza kutembea. Bwana asifiwe sana. Katika maisha hii kuna wakati Mungu anatembea na wewe na kuna wakati Mungu anakuinua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini wakati huu wote Mungu anahitaji mtu ambaye atapata kusimama. Katika yale unapitia, Mungu anahitaji kuona tu msimamo wako. Bwana asifiwe sana. Kuna mifano mingi ambayo tumeona jinsi Mungu na mkono wake ulikuja na ukawaokoa watu wakati ambapo wao walikuwa wamefika mwisho wa mambo. Hawakuwa na mbele wala nyuma, lakini Mungu alikuja na akapata kuwaokoa. Mfano ni wakati wa Midiani Walikuwa wametesa wana wa Israeli, walikuwa wamewadhulumu, walikuwa wanaachilia mifugo inakuja inaharibu chakula zao. Hawa watu wakafika mahali wakalilia Mungu, na Mungu alipotaka kuwaokoa, neno la Mungu linasema akanena na Gideoni, akasema piga tarumbeta na ukawaita wanaume wale wametosha kwenda vita, ili tupate kwenda vitani. Bwana asifiwe sana. Na hii habari tunaijua sisi zote, vile watu wengi walivyokuja. Na walipofika Mungu akasema hii jeshi kubwa hii siwezi kufanya kazi nayo. Bwana asifiwe sana. Hawa ni wengi sana, siwezi kufanya kazi nao. Ninahitaji, kwa sababu kati yao kuna waoga, kuna wengine hawajui vita. Ninahitaji kati yao wanaume wenye nitaenda kupigana vita nao. Bwana asifiwe sana. Naomba leo hii Mungu anapochagua watu wa kuingia vita na wao, ukuwe mmoja wao. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema wakaanza kuchujwa. Kwanza pale ilisemekana kama mtu anasikia uoga, waambie tu kama kuna mtu anatetemeka hivi anaogopa, mwambie arudi kwake. Maandiko inasema waliorudi, na watu ni waoga. Bwana asifiwe sana. The greatest number ni wale waliorudi. Wengine wakapelekwa mtihani. And finally kwa watu 300 tunaona Gideoni akilikomboa taifa la Israeli. Sio kwa wingi, lakini ni watu ambao wako tayari kusimama na Mungu, naye Mungu anakuja anajidhihirisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hadithi ya akina Waisraeli walipotoka Misri, safari yao ya kwenda Kanani, wamekaribia Kanani, wamekutana na bahari ya Shamu, na walipoangalia nyuma yao wakaona tu vumbi ya mafarasi, magari ya farasi na jeshi kuu la Misri likiwa limewafuata. Bwana asifiwe. Wakaanza kumlilia Musa. Musa naye akalia. Lakini Mungu alikuwa na mpango ya kuokoa hawa. Bwana asifiwe sana. Saa zingine unaweza ona vita kama imekuwa kali, dada yangu na ndugu yangu, lakini leo nataka ujue katikati hiyo hapo ndio Mungu anatokeaga. Bwana asifiwe sana. Mungu alianza kupiga hawa watu. Magari ya farasi inachomokaga tu miguu peke yake. Chuop, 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 wamekimbia. Magari ya farasi inaanza kuchomoka. Bwana asifiwe sana. Si leo tu Mungu achomoe miguu ya maadui zako, wale ambao wanakufuata, wale ambao wanasema hautameki. Bwana asifiwe sana. Wale wanasema hakuna mahali unaenda, miguu Mungu tu achomoe hiyo migurudumu. Bwana asifiwe sana. Pande hii ni jeshi, pande hii ni bahari ya Shamu. Bwana asifiwe sana. Mungu akaambia Musa, uko na nini? Guza tu maji, barabara ikapatikana. Bwana asifiwe sana. Mungu huyu ambaye anatengenezaga njia, maana hivyo ndivyo neno linasema katika Isaia, mahali ambapo hakukuwa njia. Nani angefikiria ati katikati ya bahari kuna lami? Lakini Mungu anakuja punde si punde, kukawa na barabara na wana wa Israeli wakapitia. Bwana asifiwe sana. Amen. Ninakuona ukiwa pale, bahari ndiyo hii imesimama, pande hii imesimama, unaambiwa upitie katikati. Hujawahi pitia ingine, ni kuguza na mguu na kurudi nyuma, kuguza maji kidogo pande hii na kurudi. Mwanzo ilikuwa shida, kabla wakubali wanaweza kupita pale, alafu wanasonga songa tu kidogo, wanasonga songa kidogo, Wakaona hairudi, hairudi, wakaenda, wakaenda, wakaenda. Lakini kwa sababu ya adui vile amekuja, wakang'ang'ana kwenda haraka, wakatoboa. Bwana asifiwe sana. Shida saa ingine inafanyaga tuone mambo ambayo tukukusudia. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wamefika mahali wakatembelea kwa barabara. Shap. Ile jeshi ya Misri naye ikakuja ikakuta, na ni watu ambao hawana imani. Wakaingia pup, wote wakaishia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wakati umefika mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Na hiyo nataka ushike sana, ya kwamba leo hii inawezekana kuna mambo imekufikisha mwisho mpaka unasikia ai, sitaweza. Wacha nikwambie, don't give up, kwa sababu sasa ndio Mungu anataka kukuinua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 14 kuanzia mstari wa 6 inaenda mpaka mwisho. Inaanza kusema, basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Unaanza kusoma hadithi hiyo yote mpaka hiyo mstari wa 23. Lakini kila nataka uone hapa ni huyu kijana wa Sauli, kijana anaitwa Jonathan. Jeshi hili la Wafilisti lilikuwa jeshi kubwa sana, na lilikuwa limewainukia mpaka wao wenyewe wakaingiwa na uoga. Lakini katikati ya watu wengi kuna kijana ambaye aliamua ya kwamba mimi nitaenda kupambana na wao. Bwana asifiwe sana. Wakati wengine wote walikuwa wanasema, oh, sijui tufanye aje, sijui tufanye aje, kijana mmoja anaitwa Jonathan, yeye mwenyewe akaamua, akaambia kijana yake, na tuende tukutane na hii watu. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema, kwa sababu nina uhakika Mungu anaweza kuokoa, sio hata kwa wengi bali hata kwa wachache. Saa zingine tunajidharau, wakati mwingine tunafikiria juu ya watu wengi ati ndivyo tunaweza kushinda. Hata wewe peke yako ukiweza kusimama unaweza kushinda. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo kadhaa ambayo ningependa tushiriki nanyi kutoka somo hili la Jonathan kama Wakristo, ili tujiulize ni sababu gani inafanya wakati mwingine tunashindwa na vita. Jambo la kwanza ambalo lilifanya Waisraeli hata kushindwa kwenda vita ni kwa sababu watu hawa walikuwa wamejichanganya sana na wakatoka kwa Mungu. Sasa hata hawakuwa na haja ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukirudi nyuma tunaona ya kwamba wale watu walienda vita ni watu wachache sana. Kwa taifa zote za Israeli ni watu wachache sana walipoenda vita. Na kwa sababu gani waliogopa? Kwa sababu walikuwa wamejichanganya. Wapendwa, saa zingine kama Wakristo, wakati tuna compromise na dhambi, hiyo inatufanya tunakuwa weak na tunakuwa na uoga. Bwana asifiwe sana. So point number 1, compromise with sin. Yani watu hakuna hii vita ya kiroho huwezi ukashinda ukiwa umejichanganya. Bwana asifiwe. Hii vita ya kiroho hauwezi ukashinda wakati umejichanganya, kwa sababu hii si vita ya mwili na damu, hii ni vita ya kiroho. Na kuna ajabu ya kwamba hawa wana wa Israeli, ukisoma chapter 13 verse 19 inasema, Basi hakukuonekana muunzi yeyote katika nchi yote ya Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema Waebrania wasije wakajitengenezea panga au mikuki. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hakukuwa mtu wa kutengeneza silaha. Hivi ni kwamba sababu moja wana wa Israeli walikuwa wanaogopa kwenda vita ni kwa sababu hawakuwa na silaha. Bwana asifiwe sana. Hawakuwa na silaha. Wafilisti walikuwa wamehakikisha ya kwamba wana wa Israeli hawakuwa na silaha na hawakuwa na mtu wa kutengeneza silaha. Bwana asifiwe sana. Leo hii sisi kama Wakristo tunajua vyema ya kwamba silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Lakini je, silaha ambayo Bwana ametupa kama Wakristo twazitumia ama hatunazo? Bwana asifiwe. So adui amehakikisha ya kwamba, na hiyo ndiyo vita ambayo shetani anafanya, kuhakikisha ya kwamba kama Wakristo hatuna silaha za kivita. Bwana asifiwe sana. Hatuombi. Amehakikisha ya kwamba siku hizi hatuombi, hatupendi maombi. Wakati ule Wakristo walikuwa wana spend time in prayer, it is no longer. Watu wamecompromise. Watu wana time ya intercession. Watu wana time ya kuspend mbele za Mungu. Shetani amenyakua, na hizo ndio tu silaha. Bwana asifiwe sana. Hakuna silaha ingine isipokuwa maombi, kusoma neno la Mungu, ushirika. Hizo ndio silaha Mungu ametupea. Bwana asifiwe. Sasa unaenda unakuta dini zingine ziko na mikuki na masword ya kupigana na pepo. Hii si ya masword. Bwana asifiwe sana. Ya? Hakuna mahali utashambulia ati pepo na mshale ati chwap pepo shwap. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Mishale yetu iko katika mdomo yetu. Wakati tunanena, hizo ndio silaha zetu. Wakati tunafunga pepo, Yesu akasema nimeweka mamlaka juu yako, na leo hii kile utafunga kitafungwa. Bwana asifiwe. Lakini shetani amehakikisha ya kwamba sisi we are no longer people of prayer. Bwana asifiwe. Hata wewe tu si ukijiuliza the last time, wacha hii maombi ya kuombea chakula. Bwana asifiwe sana. Wacha maombi ya kuombea chakula ama ya ukilala. Ama maombi ya kuamka asubuhi. Jiulize, ni siku gani umekuwa na serious prayer session? Bwana asifiwe sana. Ukachukua muda wako, ukakaa mahali, ukatamka maneno. Jiulize ni lini? Bwana asifiwe sana. Hakuna. Very few people commit themselves to prayer. Wachache sana. Wengi wanataka kuombewa. Maombi ya kuomba ni ya haraka. Bwana asifiwe sana. Siku hizi wamejua kuombea chakula ile ya haraka. Ile Father, we thank you for this, bless it as we take it. Amen. Bwana asifiwe sana. Hata wale watu walikuwa wanakopi maombi, wanaombea maombi marefu, hata wakati anaombea chakula anaombea mpaka barabara. Sasa siku hizi hawako tena. Afadhali wakati huo, hata kama ilikuwa kukopi, alikuwa anaombea barabara zetu, anaombea hata nini mpaka chakula inapoa. Lakini where are the serious people ambao they can commit themselves to prayer? Bwana asifiwe sana. Shetani amejua in as far as tunataka kuona Mungu, we must commit ourselves to prayer. Prayer is a lifestyle. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alihakikisha ya kwamba Kanisa haliombi tena. Kanisa halina hiyo time ya kuomba, kusoma neno la Mungu, intercession, maombi ambayo si ya kujiombea. Unaombea wengine, unaombea taifa, unaombea watu hata haujui, unaombea walevi wapate kuokoka, unaombea waliofungwa wawekwe huru. Bwana asifiwe. Tumeishi tu kwa maombi yako wewe mwenyewe. Very selfish kind of prayer. Mungu nipe hii, Mungu kumbuka mtoto yangu, Mungu, oh, it's all about you. No, we must move from that level. Lakini shetani amehakikisha ya kwamba, Bwana asifiwe sana, sisi hatuombi tena. Haleluya. Ukiangalia hii vita ambayo hawa adui walikuwa wamekuja, maandiko inatuambia walikuwa wengi sana. Verse 5 of 1 Samuel 13. Wafilisti wakakusanya ili wapigana na Israeli magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi wao. Wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Makmashi upande wa mashariki wa Beth-Aveni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Walikuwa wengi. Israeli ilipoona hivi wakaamua hii vita kama hii hatuwezi. Hiyo ni kusema unashindwa vita hata kabla hujaienda. Bwana asifiwe sana. Kama Mkristo ni lazima uwe mtu wa imani. Na ndio unaona sasa kijana huyu Jonathan anaenda vita, anaambia huyu kijana tunaenda vita, na alisimama na mambo matatu. Bwana asifiwe sana. Tusome 14 verse 6, turudi tu pale verse 14 verse 6. Kuna mambo matatu ambayo Jonathan alisimama nao, ambayo nataka pia na sisi tusimame naye siku ya leo. Basi Jonathan akamwambia yule kijana aliyebeba silaha zake, haya na twende tukavuke ngomeni mwa hao wasiotahiriwa. Kwanza anawaita hii watu, hata kama ni wengi kama mchanga ya bahari, bado anasema hao watu wasiotahiriwa. Sikia mambo matatu. Jambo la kwanza anasema yamkini Bwana atatutendea kazi. Jambo la kwanza, anaenda hii vita kifua mbele akijua ya kwamba Mungu alikuwa upande wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati wowote utapigana vita ukijua Mungu wako upande wako, una uhakika wa kushinda hiyo vita. Maana maandiko inasema vita sio vyenu, bali vita ni vya Mungu. So Jonathan kuna siri alikuwa anajua. Na hii ndiyo siri ambayo ilikuwa na Daudi alipokuwa anaenda kutana na Goliath. Alikuwa anajua huyu Mungu ninayeamini ni mkubwa kuliko adui yangu. That day utakaoona ya kwamba Mungu ana uwezo kushinda hiyo shida unapitia, that is when your breakthrough will come. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa confident ya kwamba Mungu wako upande wetu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili anasema maana hakuna la kumzuia Bwana asituokoe. Anasema hivi kwa ufupi ya kwamba nguvu za Mungu ni kubwa sana. Hakuna kitu inaweza kumshinda Mungu. Yaani si lazima tuwe wengi au wachache, lakini anasema hakuna kitu ya kumzuia Mungu. When you go with that attitude na kujua kwamba hii vita tunapigana sio yangu, na sijawahi sikia mahali Mungu amewahi shindwa, Then utapata ushindi. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ni hiyo, anasema kama ni kwa wengi au kama ni kwa wachache. Ukifuatanisha na hiyo ingine, inaonyesha ya kwamba Mungu anaweza kufanya kazi kwa yule yeyote ambaye ako tayari kutembea na yeye. Bwana asifiwe sana. Wakati anasema na anaweza fanya kazi na wengi, anaweza kufanya kazi na wachache. Wapendwa, hata wewe peke yako. Huyu alikuwa Jonathan na mti yake ya mkono akamwambia, kijana twende. Bwana asifiwe sana. Huyu kijana alikuwa ni mtu wa kubeba silaha. Ambiwa twende. Ha? Labda huyu kijana alimuuliza tunaenda wapi? Na hii watu wanakaa, anambia wewe twende. Kuna mambo matatu ninajua. Kwanza, jambo la kwanza, Mungu ako upande wetu. Jambo la pili ninajua ni kwamba Mungu hakuna kitu imewahi kumshinda. Na jambo la tatu ninajua, hii vita tukienda si lazima tuwe wengi, hata kwa wachache Mungu anaweza kuonyeshana ushindi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii ndio roho ambayo Wakristo wanataka kuwa nayo. Imani kubwa, imani ya kuona ukuu wa Mungu, imani ya kuona jinsi Mungu anaweza kufanya. Na hii ndiyo imani ambayo ilikuwa na mtu anaitwa Petro. Walipokuwa katika merikebu, maandiko inasema Petro akiangalia ndani ya bahari wakaona kitu inakaa kama ghost. Lakini walipoangalia vizuri wakaona kama ni Yesu. Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe niambie nije. Hiyo ndiyo imani ambayo unaweka kwa Mungu, that if it is you, oh God. Na hii vita Jonathan anasema, kama ni Mungu hapa kuna ushindi, ninaenda. So anasema, Petro anasema kama ni wewe niambie nije. Yesu akamwambia njoo. Petro akaruka kwa maji. Imani. Bwana asifiwe sana. Aliruka kwa maji, pup, hakusink. Kajikuta anatembea juu ya maji. Petro, maji imekuwa lami tena. Anatembea anasema kidogo akaacha kumwangalia Yesu. Akaanza kuangalia hii mambo inatendeka hapa. Akajikuta anaanza kuzama tena. Sema Yesu, Yesu. Akaambia Bwana asifiwe sana. Wakati wowote unamtazamia Mungu hutazama. Bwana asifiwe sana. Shida yoyote ikija umwangalie Yesu hautazama. Lakini wakati utaondoa macho yako kwa Yesu, uweke macho yako kwa shida, shida inaanza kukumeza. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Huyu kijana aliamua kwenda na kupigana na hawa watu. Unajua kitu gani ilitendeka? Hata Waisraeli bado wako mbali. Joshua tu ameenda, Mungu ameanza kushughulikia hii watu. Wafilisti wameanza kukosana. Maandiko inasema Mungu akaachilia radi. Wakafa Wafilisti safari moja 20. Kaka, nani unajua hujui nani amegonga mwingine. Bwana asifiwe sana. Hofu ikatanda, wakaanza kupigana. Yaani sasa Waisraeli wakaanza kujionea Mungu akitwanga watu. Bwana asifiwe sana. It is a matter of faith. Kama unataka kuona Mungu, lazima usimame na imani. Bwana asifiwe sana. And declare leo hii ya kwamba hii shida haitanimaliza. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema Isaiah 59 verse 19 inasema, basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua, maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshayo kwa pumzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Ya Kizungu inasema, when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Bwana asifiwe sana. Hii inamaanisha ya kwamba wewe mtu ambaye umesimama na imani kama hii ya Jonathan, si kusema mawimbi hayatakupata, si kusema hautakutana na majaribu, si kusema hautakutana na shida, lakini maandiko inasema wakati hizi shida zitakuja, Roho wa Bwana atakuinua juu kama mto. Shida zinapitia chini yako, chwap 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 chwap. Wewe una habari, unatembelea juu ya shida. Bwana asifiwe sana. Wakati unaamini Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu ataachilia, Atakuinua. Ukitembea na Mungu, Mungu ana uwezo wa kukuinua. Maandiko yanatutia moyo sana wakati neno linasema ya kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. In other words, ndani yako kuna ushindi. Wewe una uwezo, una nguvu. Wacha kujikunja, wacha kujidharau. Bwana asifiwe sana. Ushindi wote wa hii vita unapitia umewekwa tu ndani yako, ni wewe kurelease. Bwana asifiwe sana. Ni wewe kurelease. Ha? Sasa sisi ni kama ule askari, ama umepewa bunduki ya AK or whatever, ile uko nayo, yeah? Ile mashine kubwa uko nayo, alafu umesikia adui anakuja, unakimbia, umeacha machine gun, unakimbia kwenda kutafuta adui. Kufika kule unakumbuka huna silaha, tena unatoroka. Bwana asifiwe sana. Umejawa na uoga, silaha iko ndani yako. Lazima uelewe ya kwamba silaha iko ndani yako. And the Bible says it's not by might, not by power, it's but by the Spirit of God. Yeah? Si kwa uwezo wako wewe, si kwa nguvu zako wewe, lakini ni kwa Roho wa Bwana atakuwezesha. Wapendwa, Mungu wako tayari kufanya kazi na watu ambao wako na imani kama Jonathan, watu ambao wanajua ukuu wa Mungu. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 37 unasema, lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. We are more than conquerors. Bwana asifiwe sana. Zaidi ya haya yote sisi ni zaidi ya washi. Wewe jijazage, unasema wewe ni zaidi ya mshindi. Wacha kujishika shavu. Oh, sijui kutaenda aje, mimi haki hii mambo mahali imenifikisha. Mungu akasema kitabu cha Second Chronicles 20 verse 15, Mungu akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu na wenye mfalme Yehoshafati. Bwana akawaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu bali ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii vita unapitia, Mungu anasema usiogope, vita sio yako. Wapendwa, wacha kupigana vita ya Mungu. Wacha kupigana vita ya Mungu. Wewe fanya kila unatakiwa kufanya, naye Mungu achukue vita akupiganie. Mungu hajawahi kushindwa. Na hii ndiyo roho ilikuwa na Jonathan. Akasema ya kwamba twende, kwa sababu Mungu ako upande wetu. Mungu hajawahi kushindwa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hafanyi na wengi wala wachache, yeye anafanya na watu ambao wako tayari kuingia vita. Ndio Petro aliporuka kwa maji, alipomtazamia Yesu aliona ushindi. Alipoangalia vile maji ilikuwa inapita na shida, kaona kushindwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vita sio vyetu, vita ni za Bwana. Tuachilie Mungu, naye Mungu atatenda. Leo katika jina la Yesu ninatangaza katika maisha yako, Ya kwamba kila vita unapigana leo hii utatokea ukiwa mshindi katika jina la Yesu. Kila vita unayopigana leo hii Mungu atakupigania, kwa sababu amesema vita sio yako, vita niyo yake. Naomba Mungu uchukue vita hizi zako, pigania watu wako siku ya leo katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.